Bana, watu wa Mungu, mambo vipi? Najua mtakuwa mko poa. Hii si ndio ile time ya kupata zile Bongo Flava story, si ndio? Sasa kwenye Bongo Flava story hapo nyuma kidogo kulitokea kaupepo fulani hivi cha kutafuta upcoming artist, watu wakampata msanii mpya Dogo Rema. Oh my God, watu walizungumza vitu vingi. Mimi niliamuaga kunyamaza kimya kwa sababu nikasema sitaki kumvunja mtu moyo, lakini maswali yamekuwa mengi. Design watu wanahisi kama na pendelea na nini, lakini hapana, sipendelei. Kiukweli niwaambie tu, Dogo Rema si msanii kabisa, hajui kuimba kabisa yani. Yaani nikwambie, yani bila kuficha, si msanii kabisa, hajui kuimba kabisa, na wala yupo kwenye zile chords za kimziki. Muziki una watu wao, naelewa. Ili uwe muziki ni lazima ujue kuimba muziki. Huwezi kuwa mziki bila kujua kuimba mziki, ipo wazi. Ila Dogo Rema ana bahati ya kujulikana kwenye mitandao ya kijamii. Muziki wa kibongo this time umekuwa na stori nyingi sana hapa katikati, ndio maana muziki wenyewe unashindwa kumove na kuondoka. Watu makini wanaondoka, watu wapumbavu wanabaki Instagram, YouTube, ambapo hakuna maslahi yoyote ambayo yanaweza kuwafanya. Baada ya muda mchache hapo mbeleni, tunaenda kuiondoa hii generation yote ambayo haifahamu inachokifanya, na nielewa vizuri, alafu tutabaki na generation inayofahamu kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo angalizo ni kitu kimoja, sawa bwana. Anguko la Dogo Rema kwenye muziki litaweza kusababishwa na hawa hawa ambao wanamshabikia Dogo Rema, kwa sababu watakuja kutamani kupata kitu kizuri sasa baada ya ukatuni kuisha. Ukatuni ukishakatika, watahitaji kupata good music, soko la ushindani. Hapo anaondoka kama beginner tu, kama Mr Bean, Mr Bean wa Bongo Flava, kwa sababu hata kwenye ngumi tulimpata Mandonga, lakini kidogo huku kwenye mpira huko seriously hutakiwi kuwa comedian uende ukacheze mpira. Kwenye ngumi tulimpata Mandonga, akawa kama mchekeshaji, mburudishaji, ana tiatia kidogo hamsa hamsa, na ngumi kweli zikachangamka. Kwenye Bongo Flava tukakutana na comedian wa Bongo Flava pure. Huyu ni comedian wa Bongo Flava, Dogo Rema. Si talented, si kipaji, ana kipaji na wote wanafahamu pia Dogo Rema hana kipaji kabisa cha kuimba, labda ajifunze kweli kweli, lakini sio real talented. Na nielewa vizuri, japo kwenye muziki kuna watu ambao si vipaji na wengine ni vipaji. Comedian tunawafahamu na waimbaji tunawafahamu. Huyu Dogo Rema tunamweka kwenye kundi la wachekeshaji wa muziki, lakini kuna watu tunaweka kwenye mstari wa wasanii ambao wanajua kuimba muziki. Hiyo black and white bila kuficha, hata itokee nini, ukweli ndo huo. Dogo Rema hajui kuimba, EP yake ni kali, ukienda kusikiliza kwa nafasi yake mwenyewe ni kali, lakini nyimbo ukisikiliza zimepea, ukisikiliza vocal zimepea, kwa sababu si muziki. Yule ni mchekeshaji out of key, hata dancing zake anacheza nje ya beat, bado hajachangamka kimuziki. Kwa hiyo msije mkamchukua hapa mkamdraft mkamweka kwenye level za big art. Wewe cheni huo ujinga, huu muziki watu wameteseka sana. Hivyo nadhani Dule Sax anajisikiaje? Professor J anajisikiaje? Juma Nature anajisikiaje mnavyoanza kuleta hizi drama? Watu wameteseka, kina Mr. Two. Wewe utengeneza muziki wa kina Master J. Oya jamaa, watu wameteseka sana kutengeneza muziki. Kwa hiyo mnavyochombeza chombeza mavitu yenu vitu yenu hapa katikati kusema oh, siataki huo bwana. Haya mambo ni ya kijinga ambayo yataenda kusababisha muziki wetu drop zaidi ya hapa. Sababu muziki wenyewe umesha drop. Muziki upo chini unadidimia kila siku kwa sababu hatuna majina makubwa mengine zaidi ya jina moja. Kwa hiyo Rema si msanii mkubwa, hiyo ni wazi kabisa, sikudanganyi. Dogo Rema si msanii mkubwa, yani black and white nakupa. Na haiwezi kuja kutokea msanii mkubwa akaibuka tu hivyo from nowhere vuvu. Kwa ule mziki hawezi kuwa msanii mkubwa, lazima abadilike ndo awe msanii mkubwa. Hiyo ni lazima abadilike, hakuna njia nyingine. Yani kelele za Doto Magari zinaishia Instagram, lakini haziwezi kuishia kwenye dunia ya muziki. Dunia ya muziki haiwezi kusikiza sauti ya kijinga yoyote ile ambayo inapiga kelele pasipokuwa na very talented. Lazima uwe talented bana. Hizi kelele tuwaachie Makonda, kelele hizi tuwaachie wapiga debe hao, kelele hizi tuwaachie madalali kama hivyo kina Doto. Najua ili kwa Changamisha changamisha game na nini, lakini kuhusu usanii mkubwa, si msanii mkubwa, ana bahati tu ya kupata upepo kwenye mitandao ya kijamii na shughuli nyingine nyingine za huku na kule, kupata riziki yake ya kula, umeelewa? Lakini tukifungua kitabu cha muziki hayupo, sura yake haipo kwenye muziki, na hiyo inafahamika na wengi ambao wameenda kujisnap na yule dogo kupiga naye picha kwa ajili ya kupata kaupepo kake, lakini kaupepo kake ni kagumu, kapo pale pale kwake mwenyewe, huwezi kuondoka nako. Ndio hivyo tu, nimeamua kukupa na kukupasha ujue na ufahamu vitu mbalimbali vya msingi kabisa nyeti kwenye muziki. Dogo Rema hajui kuimba muziki, bado hajajua kuimba muziki, anataka kujifunza kuimba muziki. Ili ajue kufanya muziki ni lazima akubali kuenyeka. Watu wameenyeka bro, don't joking, vitu seriously. Been enjoy, si ndio? I'm out.